Mwenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, sina baba mwingine, sina baba mwingine, ila peke yako Yesu, peke yako Yesu. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye nguvu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, Yesu. Sina baba mwingine, sina baba mwingine, ila peke yako Yesu, ila peke yako Yesu. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye nguvu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, Yesu. Peke yako Bwana ndio unastahili kupewa heshima na utukufu. Tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza, maana ni mengi ambayo umefanya, mengi ambayo unaendelea kufanya, na tuna imani na wewe hata sasa unaendelea kutenda. Tunalitukuza na kuliinua jina lako, na tunakiri mbele zako tukisema hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Tunakiri mbele zako kusema hatuna baba mwingine isipokuwa wewe. Kuna wakati umesimama kama baba kwangu, kuna wakati ulisimama kama mwalimu kwangu, kuna wakati umenishika ukanivusha, ukanipeleka kwenye nafasi nyingine.
Zaburi ya 67. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mungu atubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Amini.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 12. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 12. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Na Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mikate? Hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota? Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000 na makanda mangapi mliyoyaokota? Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mikate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndipo alipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali ni mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Hili ndilo neno la Mungu.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi.
Anza mwaka huu kwa upya, tuanze maisha kwa upya, tuende kwa upya na wewe Mungu, mioyo yetu ikapate kuwa mipya pia, na jina lako litukuzwe sasa na hata milele. Amen. Washarika ketini. Tunalopewa siku hii ya leo linapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 15, mstari wa 12 hadi ule wa 15. Kutoka 33 mstari wa 12 hadi ule wa 15. Ninasoma katika jina la Yesu. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema, na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Amini. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Ndugu zangu wapendwa, tunayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu. Leo tumepewa kichwa kinachosema anza yote na Bwana Yesu. Leo ni siku ya kwanza, ni Jumapili ya kwanza, ni mwezi wa kwanza wa mwaka mpya wa 2023. Tunamshukuru Mungu kwa uweza wake ulio mkuu uliotuwezesha kufikia mwisho wa mwaka wa 2022 na kuweza kutupa mwaka wa 2023. Mungu ametupa kibali cha kuishi katika mwaka huu, kuona nuru ya mwaka mpya wa 2023 ni neema tu. Ni kwa neema tu. Mwambie jirani yako, ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Jana nimesema hakuna anayeweza kujipiga kifua na kusema ni kwa nguvu zake ama ni kwa sadaka zake, ni kwa neema tu. Mwimbaji mmoja katika korasi ya wimbo wake aliyoutunga, korasi yake ina maneno haya: zilivyo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu tu. Mungu aliyoyatenda ni makuu, zilivyo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu tu. Tunapoanza mwaka huu, Ni wakati wetu mzuri wa kujifanyia tathmini, kuangalia tulikotoka, tulipo na tunakokwenda katika kanisa la Mungu na katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Tenga muda, kaa ukiwa katika hali ya utulivu, angalia ulikotoka, angalia ulipo, angalia unakokwenda. Je, una mpango gani kwa ajili ya kanisa la Mungu? Una mpango gani kwa ajili ya usharika wako? Lakini una mpango gani kwa ajili ya maendeleo yako binafsi? Ndugu zangu wapendwa, maisha ni mpango. Na usipopanga basi umepanga kushindwa. Ni heri ushindwe kutimiza mpango wako kuliko kutokuwa na mpango. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Hataki tuishiishi tu, hapana. Anataka tuwe na mpango. Na kwa nini tuwe na mpango? Tuwe na mpango ili tuweze kuuombea huo mpango. Ningetamani washarika, saa zile za maombi ya jioni kabla ya kwenda kulala, ujue kesho utafanya nini, ili uombee hayo mambo utakayoyafanya kesho. Isitokee unakwenda kuomba hata ratiba ya kesho huijui. Lakini ukiwa na mpango, ukiwa na ratiba, utaombea hata hiyo siku inayofuata. Utaombea na ule mpango na kuuweka mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo Mungu atujalie. Mipango itatofautiana. Weza kila mmoja akawa na mpango wake, uwe mkubwa uwe mdogo, lakini ni mpango uweke katika mikono ya Mungu. Ikiwa umepanga kutoka katika nyumba ya kupangisha mwaka huu, ni mpango kwamba sasa lile jengo nitakwenda hatua nalo hatua kwa hatua, na ifikapo kipindi hiki nitaondokana na kulipa kodi. Ni mpango, mpango wa maombi. Ndugu zangu, mwanzoni mwa kila jambo ni muhimu sana. Kufanikiwa au kushindwa hutegemea mwanzo ulikuwaje. Basi ili mwaka wa 2023 uwe mwaka mzuri na mwaka wa mafanikio kimwili, kiakili na kiroho, ni lazima tujiulize mwanzo wake unakuwaje? Mwanzo wake unakuwaje? Na siku ya leo tumepewa jambo jema sana, kuonyeshwa jinsi ya kuishi ndani ya mwaka wa 2023. Tumepewa mwongozo au dira ya kutuongoza namna ya kuishi katika mwaka huu mpya. Na namna hiyo ni kuanza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanza katika jina la Yesu. Ikiwa tunahitaji mafanikio katika mwaka huu na katika safari yetu nzima ya kwenda mbinguni, ni lazima tuanze katika jina la Yesu. Mwimbaji wa wimbo namba 387 fungu lake lile la kwanza anasema katika vitabu vyetu vya Tumwabudu Mungu Wetu, anasema anza yote na Bwana, Umwamini kama mtoto anavyomwamini baba, nawe ufanye hivyo. Anza yote na Bwana, anza yote na Bwana. Mtoto anaamini kwamba kwa baba kuna kila kitu. Hata ingekuwa ni msimu wa njaa, hata ingekuwa baba huna hata shilingi moja mfukoni, au mama huna hata shilingi moja, lakini mtoto yeye anachoamini ni kwamba mama, baba ana kila kitu. Kwa hiyo hana kalamu, atakwambia anahitaji kalamu. Sasa una fedha, huna fedha, yeye anajua atapata kalamu kwa baba ama kwa mama. Na ndio maana anasema kama mtoto anavyomwamini baba, kama mtoto anavyomwamini mzazi, na sisi tuwe na imani hiyo hiyo kwa Mungu, tukiamini ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, na tukianza katika jina lake hakuna kukwama, na hata kukitokea kukwama atafungua mlango wa kutokea. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huyu ndiye tegemeo letu kwa wakubwa na wadogo. Ukitaka kusomeka vizuri mwaka 2023, anza katika jina la Yesu. Mimi sijui, lakini inawezekana mwaka uliopita umesomeka vizuri, Mungu akubariki uendelee kusomeka vizuri. Lakini inawezekana hukusomeka vizuri, anza na Yesu. Jangwani usiku na mchana wanaongozwa na Mungu. Uwepo wa uso wa Mungu ulidhihirisha ya kwamba taifa hili ni taifa la Mungu. Hakikisha mwaka huu unautafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta uso wa Mungu ili uso wa Mungu uende pamoja na wewe katika biashara yako. Uso wa Mungu uende na wewe ofisini kwako, uso wa Mungu uwe pamoja na wewe shambani kwako, katika biashara yako, mahali popote, hakikisha uso wa Mungu uko pamoja na wewe. Si kwamba ni mwaka wa haleluya tu huu. Utafika kwenye bahari ya Shamu. Ukifika kwenye bahari ya Shamu, tafuta uso wa Mungu. Utafika jangwani. Ukifika jangwani, tafuta uso wa Mungu. Mimi sio yule mhubiri wa kuambia mtapata magari tu. Hapana. Hapana. Fanyeni kazi tena kwa bidii na kazi zenye tija, ili kupitia kazi hizo Mungu aweke baraka, na ibilisi akileta vikwazo Mungu aviondoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuwachosha, lakini naona ibada hii na vijana wengi, na ninapenda kumalizia kusema na vijana. Ukiangalia hii historia ya wana wa Israeli, kulikuwa na njia mbili za kufika Kanani. Njia moja wangeweza kutembea kwa miguu, ndani ya siku 3-4 wangekuwa wameshafika Kanani kutoka Misri. Lakini Mungu akawapitisha njia ya jangwani. Na ni lazima ujiulize, kwa nini asiwapitishe njia ya mkato? Siku 3-4 wamefika, wanachukua nchi aliyowahidia. Anawapitisha njia ya jangwani miaka 40. Sababu ni nyingi, lakini nitaje chache. Alitaka wauone ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, usitafute kupitishwa kwenye njia za mkato. Inawezekana unaanza kazi leo, unataka leo hii hii uwe na gari, uwe na nyumba, tena unajilinganisha na mtu anayeelekea kustaafu. Tembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea pamoja na Mungu hatua kwa hatua. Habari ya utajiri wa haraka haraka achana nayo. Siku hizi kuna mnaita kufanya nini, kupeti sijui. Sasa umeshinda wewe hapo kutwa nzima unarusharusha vimeseji upate milioni 1, upate milioni 10. Achana na biashara hiyo, fanya kazi. Na kazi si lazima uajiriwe. Muombe Mungu, zungumza na Mungu kwenye uso wa Mungu, ng'ang'ana naye, mwambie umenikusudia nifanye nini. Mungu atakuonyesha njia. Usitafute njia za mikato, hazitakusaidia. Tembea na Mungu hatua kwa hatua, na utakuwa na neno la ushuhuda. Ningewasimamisha watu hapa, watu wazima, tukawaeleza, tukawauliza watueleze maisha walio nayo, wameanzia wapi, tungesikia shuhuda za ajabu. Niliwafahamu watu wachache walioanza na biashara ndogo sana za kuuza samaki, tena kwa tenga moja, hawezi kununua hata mawili, lakini wamekwenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, wamefika mahali mpaka wanapata tenda kutoka maeneo tofauti tofauti, na Mungu anawainua. Na hivi leo wana neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na atubariki na alibariki na neno lake. Amini. Mungu mtakatifu, wewe ujuaye yote, asante kwa kuwa una makusudi mema na kila mtu, na wewe hupendi hata mwanadamu mmoja apotee, bali wote tufikie toba ya kweli na hatimaye tukaurithi uzima wa milele. Tunaomba utubariki sisi wa usharika huu pamoja na kanisa lako lote ulimwenguni, ulibariki. Bariki jimbo letu, dayosisi yetu, kanisa letu na kila mahali unapoabudiwa katika roho na kweli, baraka zako zikaonekane. Bariki kazi za mikono yetu, zikiwa za mashamba, biashara, mifugo, sanaa na chochote tunachokitenda kwa halali, Mungu ukapate kukibariki. Asante hata kwa watoto wetu. Sikia maombi na haja wanazoleta mbele zako. Wanaohitaji ajira, Mungu ukapate kuwapa. Wanaohitaji kujiajiri, ukawafungulie njia. Asante Mungu kwa sababu una makusudi mema na kila mtu. Kaa pamoja nasi na uso wako, e Bwana, uende na kila mmoja wetu. Amini.
Chombo kiko karibu, nitakwenda zangu safari ya mbinguni, nikakae huko, mazungumzo zaidi pamoja na Yesu milele. Haleluya, e mwana wa Mungu. Chombo kiko karibu, nitakwenda zangu safari ya mbinguni, nikakae huko, mazungumzo